Halo, Patrick. Patrick bwana, unajua sasa Rosie bwana ameanza tena kuniharibia tu jina. Mimi kama hata sijawahi hata muharibia jina. Unaona watu sasa wanaanza kupost tu pale Facebook. Nimeenda pale Facebook. Mimi kama bwana, unajua sasa mimi hata sijawahi mkosea huyu msichana. Hata tulipokosana tu anasema sasa nimeona watu wanasema mara oh nilikuwa nampiga. Na mimi hata sijawahi piga Rosie. Hata hao vijana wangu wawili mi nawapendanga sana. Hata nikipatanga pesa nilikuwanga natuma huko nyumbani, hata nilikuwa naenda saa zingine huko Siaya natembelea yeye huko, unaona. Mimi hata sijawahi piga Rosie, hata kama ni kumpiga tuseme tu nishawahi msukuma. Na unajua pia saa zingine hao wanawake wanakosanga, saa zingine tu nishaimpiga tu hata kofi moja. Sasa hii Rosie tangu atoke, hata wacha tu nikwambie kidogo, unaona hata kabla hajatoka hata Kenya, kabla hata Rosie hajatoka Kenya, alikuwa anatafutanga tu kazi. Na unajua hata sisi wanaume huku, mara umeenda huko kwa nama hujapata hata kazi, alafu unarudi tu kwa nyumba unakaa. Sasa mimi nikakuanga tunaongeanga na Rosie vizuri, naongea tu na Rosie vizuri. Rosie mimi nampenda sana, unaona. Sasa Rosie venye kazi sasa ikashindikana, Rosie akaniambia mimi haiwezi endelea kukaa kaa hapa. Akaniambia yeye anataka kuenda wapi? Anataka kuenda kazi nje. Aliniambia tu, unaona, aliniambia tu, mimi nikakataa juu nilikuwa nasema watoto wangu watabaki na nani? Kumbe Rosie naye kuna watu wanamsukuma tu, au watu wanapelekaga watu nje, wanamsukuma tu. Mimi najaribu kuongea na yeye kidogo kidogo, akaleta kichwa, akabeba kila kitu akaenda kwao, unaona. Sasa venye alienda huko kwao, Patrick, Venye alienda huko kwao, amekaa huko kwao kidogo, nikasikia tu eti alikuwa ameenda sasa. Unajua hii alikuwa ashachukua watoto juu tulikosana na yeye, nikasema pia mimi huwezi niwachia watoto wakiwa wadogo hapa, mimi pia lazima nikatafute. Kama unaenda basi enda na watoto. Sasa si yeye akapeleka watoto nyumbani huko kwao, juu obvious pia mimi lazima ningetafuta. Sasa venye alienda huko, unaona sahii kwenye mitandao kila mtu anampost. Nimeenda pale Facebook nimeona watu wamempost, alafu pia nimekuja hii side nyingine watu wamempost. Mimi sijawahi kosea Rosie, mimi sijawahi kosea Rosie. Hata huyo Rosie anajua tu vizuri, na mimi hata ningemuomba, unajua saa hizi nikiweka tu picha yangu hapo Facebook, watu wataanza kuongea, watu wanaanza kujifanya eti sasa ndo nimeamua kujitokeza nje, na mimi sipendi hivyo. Mimi ni mtu mwingine mpole, hata sijawahi sumbua. Mimi sipendi, unaona. Hata venye hii kitu ilianza kuwekewa kwenye mitandao hapa, rafiki yangu tu wenyewe mwenye tunakaanga naye hapa nje ndiye alinionyesha, akanambia umeona Minot eh? Jaodi Yero ana trend hapa. Sasa mimi nikakuja kaangalia, nikaona kwenye mitandao kila mahali. Sasa mimi si naweza sema Patrick, mimi hata sina kitu ya kusema. Juu najua sahii watu wanataka tu kusikia kutoka kwangu. Na sitaki kuzungumuza. Juu nikizungumuza itakuwa ni kama sasa juu Rosie sasa ako na pesa, atakuwa sijui nasikia atanunuliwa gari, sahii nasikia ako na pesa, hata hataki mambo yangu. Hata pia mimi siwezi sumbukana na yeye. Siwezi kataa juu venye alikuanga huko, alikuwa huko akifanya vitu zake, mimi hatujaikosana kabisa, unaona. Hata venye alirudi, rafiki yake aliniambia amerudi. Na nimejaribu pia kutafuta hata namna kama anaweza enda huko mkumlimo kidogo, hata nimsalimie, lakini hata simu yangu siku hizi ashikangi na ako na watoto wangu, lakini mimi najua tu nitaenda hata kuonako watoto wangu huko kwao, unaona, nitaenda huko kutembelea kwa watoto wangu. Sasa Patrick, mimi hata sasa sijui niseme nini. Juu watu wanaingilia wanasema tu vitu hata wajui. Wanaingilia tu vitu wanasema vitu hawajui. Na mimi hata haki Rosie, hata Rosie pale popote yako saa hizi. Saa hii nasikia tu ameenda sijui huko Masai, sijui Masai huko kwa wanyama amekaa huko wanajivinjari. Mimi nafurahia watoto wangu saa hii wateseki, wako na yeye pale wanajivinjari. Na hiyo ni.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe ndio usipitwe na udaku utakokuja and hit the bell notification. Na ukiwa wewe ni mwenyeji, please welcome back again and again. Wewe ni Mungu, ukipanga umepanga, wewe ni Mungu na wewe ni baba yangu, ukisema umesema, wewe ndo baba. Mimi wacheni niwaambie tu kitu kimoja, masingle mothers wenzangu.
Mimi nikipata mwanaume akilalamika hivyo, akilia hivyo, mimi hujitaradadi, maana kulia kwa mwanaume kwapendeza. Sasa hold on. Wakati ulipomfukuza huyo mwanamke kumwona hana maana, sikutaki, juu umemzalisha watoto hao watu, ukapata mwingine mwenye bado matiti ni saa 6, si ulimtupa? Nimekwambia kila siku wanawaambia kwamba Mungu hamtupi mja wake. Na wakati inaambwanga kwamba God time is the best. Wakati wa Mungu ni bora zaidi kuliko wakati wa mwanadamu. Sasa huyu Kidungu Maria, ama niseme huyu konokono, huyu Kweza analialia nini? Oh, Rose alikuwa wangu, nilifanya kumsukuma. Sahi wajielezea mpaka vile ulivyomsukuma. Sahi wajiexplain, yani unajielezea tu wewe mwenyewe kwamba nilishawahi kumsukuma. Umeulizwa. Sisi kama timu single mothers tumekuuliza. Ama unahuzunika kwa vile ulikosa hiyo trip ya kwenda Masai Mara na mchezo wewe. Hebu angalia vile alivyopendeza ule mtoto wa kike. Hata kama wengine wamemharibia, lakini mimi inshallah Mwenyezi Mungu tokea tangu jana namuomba Mungu ule mwanamke ashukishe roho, msichana wenyewe tu arudi kazini akafanya, kwa sababu binadamu, wanadamu hawana wema, hawana wema na hawana wema, hawana wema, ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale na ni wale wale. Wanadamu ni wale wale tu. Sasa huyu Kidungu Maria anashinda akilalamika, ho Rosie alikuwa wangu, watoto wangu, sina shaka, sijui ho kodhoro. Babangu, kaa kwa kutulia. So kama upiga chura teke, ukamuona hana maana. Sasa yeye anapendeza, arudi kama mtoto maskini ya Mungu, mwenyewe mzuri, mwenyewe mrembo, black is beauty. Mimi mwenyewe nataka at least kungekuwa kuna kitu cha kujipaka, nijipake nikuwe mweusi kabisa. Wamtaka, wamuhitaji. Hey. Sisi kama team single mothers hatukutaki. Hapo ulipo basi jua kabisa hatukutaki wala hatukuhitaji. Twakuona sahi twakuona nguruwe. Sahi basi twakuona nguruwe babangu. Kwa hivyo kaa kwa kutulia, kushinda kujianikanika huko kwamba Rosie wangu, Rosie wangu, Rosie wangu, hakutaki kudadadeki. Wakati ulipokuwa unamtema nyumbani kwako, haukuwa unajua Mungu siku moja atamshika mkono. Mwenyezi Mungu amemshika mkono na namwombea mtoto wenyewe aendelee hivyo hivyo. Kwa hivyo weka kwa kutulia mbaba, ulimukata, ulimutema, kakutema baka. Saa hiyo sikwenda Masai Mara, mimi ndo bwana Rosie. Kwa hivyo kama wewe ndo bwana Rosie, tukutie sufuriani. Nenda ukalie kwa wanaume wazembe wenzako huko. Mbose, nikusikie tena ukiropoka ropoka kwamba mimi ndo bwana Rosie. Kama wewe ndo bwana Rosie, so Rosie wichi kwanza, Rosie huu hatukutambui sisi. Twajua Rosie ni single mothers kama sisi na tutamsupport. Na tutamsupport hata wengine wakatae kumsupport, mimi nitamsupport. Anielewa? Na atabakia kuwa yeye ndo namba moja. Mwanamke wa roho safi kwa sisi kadamas. Yaani yeye ndio president wa makadama wenzake. Umenielewa? Kwa hivyo wewe ukishinda ukisema sema Rosie ni wangu, nenda ukakufia na upande wa pili uliwe na umbwa, jikute shakahola huko.